Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umeona birthday ya Zuchu bwana. Umeziona zile zawadi?
Kali sana, zawadi kali sana. Moja kati ya vitu ambavyo amefanya Simba, ametufundisha namna ambavyo unaweza ukamfanyia surprise kipenzi chako. Watu wengi walikuwa na oh, mbona hajamuisha je? Kwa kaamua kumuishi kwa namna nyingine. Kwa hiyo kama ulivyoona pale Zuchu uko naye expensive place wamekaa, maua mengi nini na nini. Kwa hiyo wanaume wengine tuendelee kujifunza kutokea kwa Diamond Platnumz.
Wamepanda yale mabaluni yale.
Yeah. Though balloons ziko Serengeti lakini pia ziko South Africa, ziko wapi. Kwa hiyo tuendelee kuwaonyesha mapenzi wa familia zetu, wanawake zetu pia.
Sawa sawa. Mimi bwana hilo nimeli appreciate. Ulishawahi kumfanyia hivyo mkeo?
Inatokea. Nishakufanya. Yeah. Japo kwa uwezo wangu mwenyewe, kwa katika comfort yangu inawezekana nimeshakufanya.
Okay, sawa. Tutoke huko, twende huko kwenye hiki ambacho tumekiona. Diamond kampeleka Zuchu kwa Zari. Watu wakaanza kujiuliza inakuwaje tena hapa, wakati watu walikuwa wanahisi kwamba mapenzi ya Diamond na Zari hayawezi kuisha hata kama wameachana, Zari akaolewa, lakini wanasema haya mapenzi hayawezi kuisha.
Yaani kwamba Zari na
Zari na Diamond, Zari sikaolewa, alafu Mondi yuko na Zuchu, lakini wanasemaga wanapasha kipolo watu sasa wanapasha kipolo kwa hawezi kuachana, alafu imekuwaje tena Zuchu kapelekwa kule kule kwa Zari?
sasa simuona pale watu wamekaa pamoja.
Umeona?
Ukiwa na hela kila kitu kinawezekana. Ukiwa na hela kila kitu kinawezekana. Yaani ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana. Pesa unajua inaita utulivu. Umeshanifahamu vizuri, inaita amani katika familia. Ile sasa tuje nayo sisi huku. Kwa mfano kama ningekuuliza wewe, kingekuwa familia zetu za Kiswahili, huwezi kukaa hata mimi eti mwanaume wako sasa hivi nikuachie ukae na ex wako kochi moja, tema matechi. Wewe lei wewe.
Haiwezi kutokea.
Mimi mwenyewe sikubali, siwezi.
Yaani mkae vile.
Mimi moyo ule siwezi. Moyo ule siwezi. Wewe unaweza?
Mimi moyo huo sina. Kwa sababu ukishakuwa ex wangu inamaanisha usirudi tena kwangu yani.
Alafu sasa pale anaye enjoy sana ni Diamond pamoja na Zari, kwa sababu wao tayari wana bondi na watoto.
Zari.
Lakini kuna shida pale kati ya Shakiba pamoja na Zuchu, kwa sababu hata kama vipi sijui, lakini kwa sababu wenzetu tayari wana mambo ya uzungu mengi, waendelee kutufundisha kama inawezekana, lakini mimi kwa roho yangu mimi hapana.
Kwa mtazamo pale, so, unakumbuka kile kipindi ambacho Diamond alipata nafasi ya kwenda South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wake. Kuna zile kauli ambazo Tiffah alikuwa akizitoaga. Baba, imekuwaje umeachana na mama? Na ukumbuke kwamba watoto wanatamani baba na mama warudiane. Alafu Zuchu kapelekwa kule.
Ndio hivyo nakwambia, katika kwa moyo wa kawaida huwezi. Na Diamond aendelee kutufundisha kwamba mambo ya kizungu, kwamba mkiachana ukisha move on maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Basi tumwachie kwa mfano kama akaamua ku move on, wameamua ku move on wao, kama mambo ya kizungu hayo yaendelee vizuri kabisa, lakini mimi kwa upande wangu ni kitu ambacho sifanyi nini, sikiwezi.
Hakiwezi kutokea.
Wewe unajua unaweza.
Hapana. Uwezo huo sina. Kwa jinsi tunavyoitazama, jinsi ile kapo ilivyokuwa, unahisi sasa hivi Zari akija Bongo kuwaleta watoto likizo atafikia wapi?
Sasa interview inaendelea vizuri.
Atafikia wapi?
Kwamba vipi?
Zari akija Bongo sasa hivi atafikia wapi?
Watoto nafika kwa ndio maana nikwambia si kwa sababu yani
Watoto watafika kwa baba yao, na wale watoto hawawezi kukaa bila mama.
kwa baba yao. Yani manake ndio kwa sababu wale watoto kumbuka vizungu.
Na maana mama naye atafikia hapo.
Umeshanifahamu vizuri. They are kids, na wazungu wanasemaga unajua ukitaka kuachana lei tuna tofauti kati ya wazungu pamoja na sisi, tunasema sisi wenye sio Waswahili, yani tabia zetu tuliokulia katika makuzi yetu wenyewe ya Kiafrika.
Na sisi wabongo.
Umeshanifahamu vizuri. Kwa sababu tunasema bwana okay, ndo tunaachana hapa sasa, watoto wetu wako hapo wawili hapo lei. Tutasema okay, for the sake of our kids they don't have to see the difference between us, so we will pretend like we are together, but definitely we not.
Okay.
Hebu nisifie kwanza Kiingereza sasa.
Nimekusifia umezungumza Kiingereza kizuri.
Oya DSJ hatari.
DSJ, aha.
Umeshanifahamu vizuri. Lakini sasa kibongo bongo ndio ili watoto waenda kwa mama yao au kwa bibi yao.
Sawa sawa. Popote pale.
Mimi nakiamsha huko popote kambi.
Popote kambi anasema.
Yaani kama wewe uko Gongo la Mboto tunagawana watu kama chagua.
Wawili wanaenda Gongo la Mboto, wawili wanaenda.
Kameraman mwambie tena mimi mwanaume ndo nachagua. Yaani ukizingua tena naweza nikawatelekeza nyewe, mtajua mnapelekana wapi na watoto wako. Naondoka. Nyinyi sasa ndo mchague.
Hii bwana amenifanya nicheke kwamba tukizingua Sisi ndo tuchague.
Serious. Yaani kimsingi kibongo bongo sijui. Tuna watoto wawili au tuna mtoto mmoja. Mimi na wewe tumeachana. Tutaargue hapa.
Sasa
Option ya kwanza ni wewe kuondoka naye mtoto wa kike must.
hiyo ni must. Kwamba siwezi kumwacha mtoto wangu.
Au uongo nakosea ndugu yangu?
Sasa.
Yaani sasa mtoto wa kike wewe ndio uamue. Unaondoka naye ili mimi naita mahitaji ama inakuwaje? Ama tumpeleke kwa bibi yake.
Ili mahitaji yaende kwa bibi yake.
Sasa mtachagua bibi yake. Ukiendelea kuleta kichwa ngumu na kuacha, mtajadili wenyewe. Ili mnakwenda wapi?
Kwamba tujadili mimi na mtoto.
Unapeleka wapi?
Hii ya kujadili imenifanya nicheke kidogo. Yaani kwamba mimi na mtoto wangu tunakaa chini tunajadili kwamba tunaenda wapi? Tunaenda.
Ama yake kichwa ngumu wakati mimi naweza kujadili wewe unafuta makamasi unalia. Sasa pale nanipa Tupo ndugu yangu, nilikuwa nampa option hapa. Tukiachana kibongo bongo. Kaka shwari.
Haya, shwari.
Mbona sijakuona pale? Pale kwenye kocha.
Mimi naumwa umwa nakimbia IC napiga.
Poa basi. Fresh ndugu yangu. Poa poa.
Umenikatalia jambo lako.
Amna, nivutie waya.
Haya, hao wenyewe si wanajua.
Haya, poa poa. Tulikuwa tunasalimia kidogo.
Kwa maana hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo changamko kimsingi sasa hapa watakavyokuja, kwa sababu wenzetu wameshaweka family planning nzuri. Zari anajua malezi, Diamond anajua malezi. Wale watoto of course Tiffah naye pia anakuwa.
Okay.
Kwa Tiffah anaona tu automatically yeye atakuja kujifunza kwamba bwana kumbe kuna tofauti kati ya baba na mama.
Ya baba na mama.
Baba hapa hawaelewani na mama. Kwa hiyo yeye mwenyewe Tiffah atakuwa anaona kabisa bwana changamoto iko wapi. Lakini kimsingi ndio tunavyohitajika kutunza watoto kiasi hicho. Ndio kama nilivyokuambia kibongo bongo, ukinisumbua sana wewe leo ndio utachagua sasa.
Mimi nitaenda wapi na wanangu? Sawa, lakini kuna hii kauli ambayo tuliwahi kuisikiaga kwa Mange kwamba Zari anapokujaga Tanzania kwa ajili ya kuleta watoto, Mange huwa anazungumza kwamba anapokuja si kwa ajili tu ya kuleta watoto, ila kuna kitu kinaitwa kupasha kiporo. Na ndio maana muda mwingi Zari anapokujaga Tanzania kunakuwa kuna mtafaruku baina ya Zuchu na Diamond. Sasa nikawa najiuliza, ina maana kule walipoenda hii kupasha kiporo haitahusika hata mara moja? Kwa vile tayari watu washakuwa na wenza wao kule.
Hapana, mimi nime experience kupasha kiporo ni msemo wa Kiswahili. Kama mkiamua wenyewe ndio hiyo inatokea, kama mtu hawezi ku move on. Ndio maana unakuta Zari kaolewa, huku Diamond pia na maisha mengine na kwa hiyo ndio maana unaona Zari ka move maisha yake ana Shakib, huku Diamond pia ana Zuchu kama kawaida. Na nikwambie kupasha kiporo ni wewe mwenyewe sasa kwenye roho zenu wenyewe, kama huwezi ku move on basi huja move on. Mimi kwa mfano sasa hivi na watoto wanne sasa hivi mimi ninavyozungumza muda huu, umeshanifahamu, nachuana na Haji Manara, umeshanifahamu vizuri, lakini mtoto wangu wa kwanza analetwa kabisa na mama yake hapa, na mtoto wangu wa pili pia analetwa kabisa na mama yake, lakini pia ninavyokuwa nao nakuwa na mke wangu wakati huo nikicheza na nani na watoto wangu, na wale mama zao wako pembeni, lakini hatuna hizo hisia kwa sababu nao pia wanakuwa wana waume zao na watu wao. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ni ukicheche tu kusema kwamba unapasha kiporo, japokuwa lolote inaweza katokea, lakini hatutegemee hivyo, yani kwamba ikawa hivyo. Kama mkiamua wenyewe ku move on, kwa sababu hayo tena ni mambo yenyewe, roho zenu nyinyi zinasemaje?
Okay. Sawa sawa. Kuna kipindi cha hapa kati kilipita, kilikuwa kipindi fulani hivi cha mpito kigumu sana sana sana. Tuliona Zuchu amemunfollow Diamond kwenye page ya Instagram. Watu wakaanza kusema oh, amemunfollow, mapenzi yameshaanza kuisha na ndio maana amemunfollow. Kesi zikawa ziko nyingi sana sana sana. Alafu mwisho wa siku tukafanya surprise hii ya birthday. Kwa upande wako, kumunfollow mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu ya kukosana. Kuna umuhimu wowote labda kumunfollow ili kuonyesha watu kwamba mimi na yeye hatuna mahusiano?
No, social media ni kuexpress maisha yako mwenyewe sometimes. Umeshanifahamu vizuri, na ukiangalia sasa hivi social media imechukua sana nafasi kubwa. Kwa hiyo inawezekana sisi pia ni binadamu, tuna roho ya wivu. Kwa mfano mimi nakupenda sana labda leo, naona unachokiposti wewe kinanitesa mimi. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo nifanyeje ili ni cut the story short? Inabidi ni unfollow ili nisiwe naona kile ambacho unaposti. Kwa hiyo social media inatuendesha mpaka sometimes tunakuwa na wivu.
Okay.
Kwa hiyo watu wanapendana, lakini niwaibie siri sasa. Nikwambie kabisa, Zuchu ataolewa.
Hebu nishushe mguu chini.
Zuchu ataolewa.
Maana tunasubiri ubwabwa.
Diamond anampenda kupita kiasi na Zuchu kwa sababu ni mvumilivu.
Kavumilia vingi.
Anavumilia na bado ana moyo mvumilivu. Zuchu ni mama.
Kwamba subiri kwanza Babu Idi, kwamba ameshavumilia mpaka kumfumania Diamond au
Hiyo sasa sijui, lakini Zuchu ni mvumilivu na kimsingi ana nani zote, dalili zote za kuonesha kwamba anaolewa. Na harusi tunayo, tutakuja hapa. Kama sitakuwa hapa ama nitakuwa wapi, lakini tutakuja hapa tuta celebrate hii.
harusi tunayo na tunatamba nayo.
Hii tunayo na utaona tutakuja ku celebrate hii moment, tutaiona hapa chereko chereko, Kidilemali Kiviga hapa tunarukaruka hapa.
Mi bwana tu nimalize na hili. Babu Idi, ikitokea sasa ex wako ambaye mmeshazaa anataka kuja kukuletea mtoto, utakubali kumleta nyumbani kwako na mkeo kama vile ambavyo Shakibu na Zari pamoja na Zuchu na Diamond wamefanya?
Yani kwamba
Ikitokea sasa mtu umezaa naye amekuja kukutembelea, tuseme amekuja Dar es Salaam, yeye anatokea mkoa mwingine ama anatokea nchi nyingine, akataka kuja kufikia kwako, unaweza ukamruhusu?
nakuja. Yani kwamba
Unaweza ukamruhusu ex wako aje kutembelea nyumbani kwako na mpenzi wake?
na mwana, na mpenzi wake. Sawa, hiyo haina tatizo. Ndio maana nimekuambia kwa ile scenario Kiafrika Afrika.
Unaweza ukamruhusu.
Diamond fresh, yani ni usika sio Diamond hiyo, maana yake si ndio hiyo fresh, ila mimi siwezi kuwa Shakib.
Uweze kuwa kwamba uwezi kukubali.
Siwezi kuwa Shakib pale. Mimi siwezi kubali.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako Babu Idi.
Bana, niwaambie kitu kimoja jamani, na niende kwa siku kwa sababu nimeambiwa niwe balozi. Katika umri wangu huu mdogo ni kwamba juzi tu hapa nimeletewa mtoto wa 4 wa kiume. Kwa hiyo saizi nahudhuria darasa kutoka dawati la kijinsia, nahudhuria mafunzo. Nimeambiwa kwanza niwakuze.
Babu Idi ameachiwa watoto wale
Nimeambiwa sasa niwakuze hawa kwanza wanne, afu nijifunze sasa nisipate mwingine wa tano.
watano.
Kwa hiyo naomba niwahusie vijana wenzangu, tujifunze malezi bora, na sisi pia wanaume tuna haki ya kuhusika katika ustawi wa watoto wetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi nikitoka hapa pia darasa langu napita pale kituo cha polisi Kawe nafundishwa. Narudi nyumbani. Msicheke hapa na wahusia hapa. Kwa hiyo nimeambiwa
Kwamba wasijiachie achie sana vijana wenzio.
kwa hiyo nilipimwa kilo zangu, kapimwa na umri wangu, nikaambiwa sasa hivi nitulie kwanza, asipatikane mtoto wa tano, ili asije katokea mtoto mwenye utapiamlo mwenye nini hapa ikaja kuwa balaa.
Hao wanne. Okay. Sawa sawa.
Kwa sasa hivi hapa naomba ikifika saa ngapi hivi?
Saa 10 kasoro. Saa 9 kasoro.
Saa 10 kasoro, saa 9 kasoro. Ikifika saa 10:30 na darasa pale ya dakika 25. Asante CP Kimaro, nakuja hapo mwanafunzi wako unifundishe namna ya kujihendo na watoto wangu kwanza wakue, ndo nitafute mtoto mwingine wa tano.
Mwingine. Bwana, katika kile ambacho Babu Idi alikiongea kwamba analea watoto, ana watoto wanne analea. Wale wanawake wawili yani wamekuja kumsusia mtoto kwa sababu hatoi hela ya matumizi, ndo maana. Usikatae.
Sio kwamba kutoa hela matumizi, hapana. Huwezi kukubali hata kiboyaboya, yani kwamba mtoto wako tu bwana. Lazima tu, yani kiboyaboya siwezi kukubali.
Kwamba hajakubali kiboya boya.
Unajua wewe unisusie tu, lazima DNA kidogo, tulete ubishi, twende serikali za mitaa, ndio raha nani. Lakini saizi wote watoto wangu nimekubali. Mwanangu wa kwanza akiongozwa na Doreen aka Aisha, mwanangu wa pili Yusa yupo Kilimanjaro, watatu Abal Hassan.
Haki ya Mungu.